Na hata kama kuna mtu yoyote atakuchokoza kwa chochote kile, usimfanye chochote, isije akajua upande wako wa pili upoje.
Sawa.
Kuwa makini na hilo.
Sawa sawa.
Shule ya kijiji. Shule ya kijiji.
Mama. Mama.
Habari mwalimu.
Salama, vipi hali?
Salama za kwako?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Samahani mwalimu, nilikuwa naomba kuuliza. Hivi jana wanafunzi mliwaruhusu saa ngapi?
Wanafunzi ratiba yake inajulikana. Wanafunzi kila siku wanatoka saa 10 kamili. Kuna tatizo gani?
Mdogo wangu ana tabia ambazo zinajirudia rudia. Shuleni mara achelewe kurudi, mara saa 1, mara saa 2. Kwa mfano jana amerudi saa 2 usiku. Namuuliza majibu yake hata siyaelewi. Mara walimu wametupa kazi, mara hivi na hivi, hata simuelewi. Kwa hiyo nikasema nikikutana na mwalimu nitamuuliza.
Basi mdogo wako atakuwa ameanza ujinga. Kwa sababu sisi shule tumechelewa kuwaruhusu wanafunzi ni saa 10:30. Lakini hiyo jana unazungumzia watoto wote wametoka saa 10 kamili. Ila sisi walimu tulibaki kwenye kikao cha walimu, lakini hakuna mwanafunzi aliyebaki mpaka kufikia saa 12. Hata kipindi labda wanakujaga watoto wa tuition, lakini hawafiki muda huo. Imezidi saa 12 kasoro wanaruhusiwa warudi majumbani kwao. Sasa hebu kaa naye vizuri umuulize mdogo wako.
Sawa, nashukuru mwalimu. Nitahitaji kuongea naye.
Na sawa.
Shami, nimekumbuka. Kuna kitu kinaniumiza akili mwenzio. Ni kuhusu yule Tenge. Yaani amekuwa ni msumbufu. Ananisumbua kila siku. Ananitaka kimapenzi. Sio shule, sio nyumbani. Ananifatafata. Yaani hata sielewi. Kuna wakati mwingine namjibu majibu mabaya ili akate tamaa, lakini wapi. Yaani ananisumbua sio poa.
Akili kichwani mwako Lightness. Nafikiri unawafahamu wanaume wa kijiji hichi walivyo waharibifu. Wakikuona unasoma wanajileta kukuharibia masomo yako na maisha yako ya baadaye.
Dada, mimi kuna kitu kinanisumbua. Yaani nahisi kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yangu. Nakumbuka kuna siku moja nilivyokuwa shuleni, nilijikuta tu nikiwa najisomea wenzangu, nilipitiwa na usingizi wa ghafla. Alafu nikaja kuota ndoto mbaya. Yaani alafu kuna siku moja hivi nilikuwa nipo na wenzangu pia najisomea. Maana issue inanitokea mara nyingi sana nikiwa najisomea. Nilikuwa najisomea pia na wenzangu. Nikaona tu mwenzangu ananiambia natokwa damu puani. Lakini cha ajabu sikusikia maumivu yoyote. Alafu kitu kingine ambacho kinanisumbua, natokwa na damu sehemu za siri.
Ushajua nini tatizo?
Yasije kukuta kama yalomkuta Sauda kipindi kile, nafikiri mwenyewe unajua. Mwenzio kabebeshwa mimba, kaishia form 2, maisha yake magumu, sasa hivi anahangaika, anatamani hata arudi shule sasa hivi, lakini ndo Kashachelewa. Kwa hiyo mimi sina ushauri.
Niliona nikushirikishe rafiki yangu ili unishauri japo hata mawili matatu. Sema haina shida, nitajua cha kufanya. Chota basi maji tuondoke.
Utakaa sawa. Naomba niachie mimi.
Kivipi yani?
Nishajua nini tatizo.
Yaani dada bwana. Sasa mimi namwachia sasa kivipi? Yaani ningejua mimi nimeteseka sasa hivi miezi mitatu mimi nafululiza tu. Yaani mpaka kiasi kwamba mimi naona aibu shuleni. Afu ananiambia tu eti nimwachie, nimwachie. Sasa mimi namwachia yeye kivipi?
Hivi wewe, kwa mimi naenda shambani, wewe umekaa hapo muda wote shule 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 shule, na wewe shule itakusaidia nini? Mimi hapo unavyoniona nimesoma, nina vyeti vyangu humu ndani, sina ajira yoyote. Za ajira yangu mimi ni kilimo. Kwa hiyo hapa ni mwendo wa kilimo. Habari ya nini hiyo shule yako sijui nini, utajisomesha mwenyewe. Na kwanza sitaki habari ya shuleni, sijui unanielewa. Alafu huyo babako mbona amesoma sana muda wote kilabuni, kakutelekeza hapa. Mimi nimekulea, umekuwa, alafu walimu wako nao mbona wanalima eh? Mtalishana hao na walimu wako huko shuleni hmm? Unajua sana shule. Babako amewahi kuja au unataka nikufukuze mkashinda wote kwa kilabuni mfundishane kunywa pombe?
Shule imekuwa gumzo, matatizo na hakuna mwenye.
Na nyinyi mambo mnayokayafanya hapa mnajiamulia. Kama wewe mavazi yako uchomekei sweta hauna, huyu mwingine mchini huko anavaa sendulosi. Yaani mnageuza sehemu hii kama nyinyi ya kufanya masiala masiala tu. Muda wenzenu ambao wanakuwa darasani wanajisomea, nyinyi mnatoka nyumbani, wazazi wenu wanajua mnakuja shuleni kusoma, mnaishia vyooni na mnakaa nyuma kwenye pori kule. Sasa ndo Mtume Muhammad Hamadi umeng'ata na nyoka. Sasa leo siongei tena, hamtoniona ninakuja tena nazungumza na nyinyi, sio mnanielewa? Ndio. Wewe njoo hapa, sogea huku. Wewe njoo hapa, sogea huku.
Sasa nitakachokufundisha mimi ni kilimo, na mimi ndo mwalimu wako wa kilimo. Habari ya kwenda shuleni sijui nini siitaki. Kwa hiyo hapa hivi habari yako ya shuleni sihitaji. Tumeelewana? Na tena iwe mwanzo na mwisho kuisikia hiyo habari yako sijui shuleni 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 sihitaji. Huyo babako kasema mpaka sasa hivi hamna kitu chochote, anaishia kunywa pombe tu huko. Nimekulea mama, umekuwa sasa hivi habari shuleni shuleni, wewe unaijua shule wewe? Sasa nachukua jembe naenda shambani. Naomba unifuate kabla sijafika shambani, uwe ushafika. Tumeelewana vizuri?
Lakini shangazi,
Lakini nini? Naomba uje shambani. Nadhani umenielewa. Uje shambani.
Wewe na kila siku kwenda ubao. Yaani mnahisi kama hii ni sehemu ya kufanya fanya masiala. Wenzenu wapo darasani wanasoma, nyinyi mnapita kufanya fanya utoto. Nyinyi mtaani huko maisha magumu. Elimu hizi nyinyi msizalau. Kuna mtu anafika mbele huko roba la makopo kaweka hapa, anakumbuka kipindi hicho anaambiwa nenda shuleni. Watu wanatamani warudi shuleni wasome. Chance hizi nyinyi mnazichezea. Alafu mtu ukiwa mwanafunzi unakuta ugali umepikiwa na mama yako, godoro umenunuliwa, sendo utakuja shuleni unanunuliwa. Ngoja mufike huko kwenye first aid, huko ni mambo ya umri huko mtaona. Kila kitu mzazi wako hahusiki chochote kitu. Kula we mwenyewe, kuvaa mwenyewe, kila kitu. Ndio unapokaona pale dunia inazunguluka hivi. Kumbavu.
Mimi sicheki na adui hawa kuwakang'ata. We Mariamu, darasani. Nisimuone mtu anazurura zurura hapa. Ngali siketi hilo. Hii kazi hii. Mimi nikifika mwisho wa mwezi ninakunywa Pepsi tu. Pap.
Jamani, si tayari tuende darasani.
Haya, nimemaliza kweli?
Ndio. Maliza bwana.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.